Polisi Tanzania limepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba raia na watu wote wa nchi hii wanakuwa salama, lakini sio wao wenyewe kuwa salama pamoja na mali zao. Hiyo ni kazi kubwa na ngumu, watu wawe salama na mali zao ziwe salama. Kwa hiyo kazi kubwa inayofanyika ni ya kuzuia vitendo vya kihalifu, na kazi hiyo kwa sehemu kubwa inafanywa na askari pamoja na maafisa. Sasa ukiangalia mwaka 2022 ulikuwa miongoni mwa miaka ambayo ilikuwa na changamoto za hapa na pale. Lakini askari hawa na maafisa hawa kwa pamoja walifanya kazi kubwa ya ziada ya kuzima baadhi ya fikra kwamba Dar es Salaam lazima kuwe ni sehemu yenye uhalifu. Hizo ni fikra ambazo zimejengeka kwamba Dar es Salaam ni lazima uhalifu uwepo. Tukasema wote kwa pamoja kwamba hizo fikra sio sahihi. Lakini unakumbuka kulikuwa na mitazamo kwamba kwenye siku za sikukuu kama Krismasi, Pasaka, mwaka mpya kwamba lazima uhalifu uwepo. Wote tukakaa tukasema haiwezekani, hizo ni fikra. Lakini hata pale ilipotokea changamoto za baadhi ya vikundi kujaribu kufanya vitendo vya kihalifu, askari hawa kwa pamoja walifanya kazi kubwa ya ziada kwa kushirikiana na raia, na kwa ujumla Dar es Salaam ikaendelea kuwa salama. Kutokana na hilo, tukasema tuwe na wawakilishi kutoka kila eneo ambalo kazi hizi zinafanyika, ambao wamefanya vizuri zaidi. Wote wamefanya vizuri, lakini waliofanya vizuri zaidi tuwatambue kijeshi na kuwakabidhi zawadi ambazo ni kumbukumbu kwa sisi tuliopo, wanaokuja na wanaokuja, kwamba hawa askari ni miongoni mwa askari waliolifanyia kazi nzuri jeshi la polisi, lakini na nchi kwa ujumla kwa mwaka 2022. Vipo vigezo vingi sana vimetumika. Swala la nidhamu, swala la weledi, swala la uadilifu, swala la ujasiri, swala la kujituma, swala la kulipenda kazi yako, swala la customer care, huduma kwa mteja. Kumbuka jeshi lilikuwa linalalamikiwa kwenye siku za nyuma hapa na pale, huduma zikoje, kauli zikoje, huduma kwa mteja. Kuna mabadiliko makubwa sana. Na ni dhahiri unaona malalamiko dhidi ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana. Vigezo hivyo vinaonekana vinazingatiwa, lakini tunawatia motisha askari kwamba tunataka watende kama hawa waliowakilisha ambao tumewapa zawadi hizi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.